Si vyema huyu mume awe peke yake. Yalianza na kina Adamu, sasa sisi nasi twafuatia. Bwana Mungu ndiye mwanzilishi jambo hili pale Edeni, kwani kaona kuwa si vyema huyu mume awe peke yake. Yalianza na kina Adamu, sasa sisi nasi twafuatia. Haya, haya imefika, twawapa pongezi. Haya, haya imefika, twawapa pongezi. Chanda chema kivikwe pete kwa kushinda ujana wao. Chanda chema kivikwe pete kwa kushinda ujana wao. Haya, haya, Bwana Mungu na awabariki. Haya, haya, Bwana Mungu na awabariki. Haya, haya, haya imefika, twawapa pongezi. Vigelegele. Haya, haya imefika, twawapa pongezi. Chanda chema kivikwe pete kwa kushinda ujana wao. Chanda chema kivikwe pete kwa kushinda ujana wao. Haya, haya, Bwana Mungu na awabariki. Haya, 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 Bwana Mungu na awabariki. Chanda chema kivikwe pete kwa kushinda ujana wao. Chanda chema kivikwe pete kwa kushinda ujana wao. Haya, haya, Bwana Mungu na awabariki. Vigelegele. Haya, haya, Bwana Mungu na awabariki. Vifijo nderemo. Haya, haya, Bwana Mungu na awabariki. Wameshinda jamaa. Haya, haya.
Nisikie makofi tena. Pa, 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 pa. Makofi, shangwe na vigelegele. Twende, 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 twende. Piga, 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 piga.
Hapo kwa clear hapo kupiga picha hapo. Bofya. Bofya kidude hapo cha clear. Kibofya. Basi. Hapo.
Fika mbali. Ni maombi yangu mbele za Mungu, Mungu amlinde Chai, Mungu amlinde Maureen. Sadaka yao hii ikawa utetezi. Anasema kwa njia hii takemea yule mharibifu. Kuna mharibifu anaweza akaingilia kati akaanza kuwavunja moyo. Kuna mharibifu anaweza akaingilia kati akasema haitafanyika. Na mharibifu anaweza akaingilia kati akawaregesha nyuma, wakamkosea Mungu. Ni ombi langu tukiwa katika madhabahu hii, wanangu, ninapowatangaza safari hii ya uchumba, hawa wabaki kuwa malaika mbele zenu, wawalinde na kuwaongoza kama malaika alivyoongoza Israeli. Naomba kabisa tunapoendelea kuombea kasimama. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, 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 apendeleo la moyo wangu ni wewe, sitakuacha Baba, Bwana, Bwana, Bwana. Amekusanya majirani na mtumishi wako niko hapa pamoja na mke wako huyu, mmetupa kutunza hili, atatuletea kijana huyu Chai. Na Baba wa mbinguni, mbele ya mashahidi wengi hawa, mtumishi wako ninaombea, maana wewe ni Mungu Baba wa uzima, enzi na heshima yako, enzi na heshima yako. Watoto hawa wako mikononi mwako, watoto hawa usimame nao, watoto hawa uwalinde, watoto hawa wafanikie, watakaosimama kwa kufanikisha. Ninakuamini Jehova, maana ninakupenda wewe ni Mungu wangu. Pokea heshima na utukufu wote, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Amen baba. Amen. Haya, ngeni nafasi. Ngeni nafasi. Hao wageukie na wako mbele. Nyinyi wazazi sasa mnaweza enda. Keti mpaka hapo. Mama, unaweza enda. Naweza niwaite mbele yako ili waonyeshe. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya. Jambo moja ambalo nawaruhusu, mtahitaji watu ambao waweze kusimama nanyi kama marafiki. Siku hizi kuna mtandao, muwe mkiwasiliana.
Mpende maana ni mkeo ambaye unamtarajia. Maureen, Kristo na mtandao mama, huo mkiwasiliana, tuombea maombi ya upendo mwingi mbele za Mungu. Na nyinyi kanisa, jana nakaa Kilifi, Maureen anakaa hapa. Maweza muona kijana ametoka Kilifi amekuja, wako kwa mkahawa, huwa wanapanga mambo yao jinsi ambavyo wanatamani waweze kufanikisha shughuli hii ya harusi yao. Na baba, sifanye makosa kumwacha wiki nzima bila kumjulia hali. Hariri, usifanye makosa kumwacha wiki nzima bila kumjulia hali. Mimi sina shida na nyinyi, watoto wangu, tumetoka mbali, wamevumilia Hariri na Chai amevumilia, na saa hii kile ambacho kimesalia, nataka niwaulize kanisa, waveshe pete za uchumba au la? Waveshwe. Amen. Na hii nataka tuifanye very simple, very very simple. Mwangi na mkeo duniani, I want to do this very simple ili tumalize. Nilimwoa mama yenu tarehe,
1999 mwezi wa 9 tarehe 9.
kwa hivyo tuna miaka mingapi kwa ndoa? 22. Hatujakosana sisi, hatujui kuketishwa kesi. Sasa nataka tuinue hii, tuombee, tulinde watoto. Baba wa uzima, Mungu mwenye neema, naombea hizi pete za kuvaa watoto wetu kama alama wakingojea kufungishwa tarehe ambayo wamekubaliana. Mimi mtumishi wako nimetangaza uchumba huu na wamependezwa jambo hili. Walinde na kuwabariki, maana ni Mungu, kama ulivyonidumisha katika ndoa, hivyo hivyo walinde kwa neema yako, na kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Jua tunataka tufanye vitu vya kiungu. Nilimchumbia mama yenu na miaka 3. Harusi. Nataka wewe utoe ya mvulana, wewe utoe ya msichana. Sisi tunashuhudia. Ishike vizuri baba na mama. Pigani vizuri. Nyinyi hata mngesimama mkaanza kucheza. Simama mcheze na mkono yako.
Tuombe. Ufalme wako, neema yako, mapenzi yako na upendo wako tumeudhihirisha. Hakika hakuna Mungu kama wewe. Siku hii tuliyotazamia binti zetu wakikusanya mahali hapa kwa ajili ya kutangaza uchumba. Mungu wangu, ni ombi langu ya kwamba kama nilivyosaidiana na wachungaji na wake zao kumlea binti huyu, mioyo yetu imejawa na furaha. Siku zimesalia chache wakaweze kufunga ndoa ya kwenda kuishi kama mke na mume. Ombi letu ni kwamba walinde katika safari yao, wape watu wa kuwapenda kusimama nao, wape watu wa kuwabariki na wingi wa vitu na mali, kuhakikisha kila tazamio na tamanio linalohitajika katika familia ya harusi limepatikana. Mpaka siku ile Jehova ambayo tutaitangaza hapa, tutakapokusanyika tena wakuja kushuhudia kufunga ndoa. Neema uweza wako tazidi kukuinua. Uheshimiwe kwa furaha hii. Pokea heshima na utukufu mwana ni Mungu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Sasa mko huru, mko huru. Sasa mnaweza kwenda kuketi.